Alikuwa mwingine hivi, umejiweka wewe. Ingelikuwa Yusufu, yule mama asingemaliza kuelezea. Alikuja ndani akanishika kiuno. Yusufu angedakia, we mama, mama, muogope Mungu mama, kuna mbingu, kuna moto wa milele. Lakini Yusufu alikuwa amefanya nini? Amenyamaza. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, nisikilizeni vizuri. Kuna wakati katika hii dunia tutakuataki sana kwa sababu tunakujua you are somebody. Na kuna wakati shetani anahofia kwa ajili yako, ana hofu. Maana shetani anaangalia, nimesha hapa kwa Yusufu nimeshindwa, na mbingu inathibitisha kumbe mwanadamu akimtegemea Mungu anakuwa tofauti. Na mbingu inasema yes sir. Sasa Yusufu amemshinda shetani, na shetani anaogopa, anasema kama amenishinda, unafikiri yajayo yanafanya nini? Yanafurahisha. Na mkomeshaje Yusufu? Lakini katika njia ya kukomesha ya shetani kwa Yusufu, kumbe ni wokovu kwa familia ya Potifa. Wewe uliyekaa hapa unajua shetani anakuogopa, unafahamu? Na hasa pindi akikujaribu ukashinda halali, anasema du, kachomoa. Anaitana kikao na wenzie, njooni, huyu tumuendeeje? Mwenzie anamkumbusha, vipi issue ya wanawake? Ah, kule kashatoka, imebaki ipi hiyo? Ofisini, labda tupige hilo tukio la ofisini. Akija napo umemshinda. Sasa kinachotokea, anatafuta kila sababu ya kuhakikisha anakujeruhi. Kwa hiyo wakati huyu mama anasema uongo, nisikilize, shetani hakuwa anadili na mke wake Potifa, maana mke wake Potifa alikuwa wake kabla. Shetani anasema uongo, shetani anadili na Yusufu. Wakati uongo unasemwa, Yusufu akosee, maana akikosea nimemshinda. Kwa hiyo mama anaongea maneno ya uongo, Yusufu amenyamaza, amenyamaza kimya. Na ukimya wa Yusufu shetani halali. Nakwambia Mungu akituonyesha ulimwengu wa roho utamwona anavyohaha. Yaani shetani anafanya kila anachofanya, Yusufu kimya. Shetani anasema, oh, Mungu wangu, hili nalo limeshindikana, sasa tunafanyaje tena? Yusufu amenyamaza. Shetani anaongeza la pili, anasema hapa tunapiga lipi, tunapiga we Potifa si anamwamini, si amemkiri Mungu wake, mpige Potifa asimwamini Mungu wake. Potifa anamgeukia Yusufu kwa hasira, anamwambia Yusufu, we hili hapana, hili lilipofikia ni pabaya. Nilikuamini sawa, ulikuwa mwanangu sawa, lakini hapa lilipofikia Yusufu siwezi. Hey, peleka huyu ndani. Alafu shetani anasikiliza Yusufu anasemaje ili akosee. Yusufu anakosea. Yusufu anamwangalia Potifa, anamwambia Mungu akubariki, ninakuombea. Shetani anasema hili nalo limeshindikana. Ai, huyu kijana ananipasua kichwa, sijui ninafanyaje kwa ajili yake. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, anayekaa kimya hujifunza vitu vipya kuliko anayeongea alivyo navyo. Kuna wakati kwenye hii dunia tunayoishi usimjibu mtu, mwache Bwana asimame upande wako. Maana kuna wakati hizo kero unazozipitia ni kwa sababu shetani anakutafuta, maana kote umemshinda. Sasa wapi anakupata? Stay quiet and silence, listen from God himself. Nyamaza, mwache Mungu atake in charge. Na ninawahakikishia Mungu utake in charge. Maana roho ya unabii inaniambia vivyo hivyo kama ilivyoniambia mwanzo. Wakati Yusufu anaenda gerezani, Biblia inasema hivi, Yusufu, Bwana alikwenda pamoja na Yusufu gerezani. Na wakiwa njiani anaenda gerezani, Mungu akatuma malaika kuandaa reception.